Aliyedhaifu wa imani mkaribisheni, wala msihukumu mawazo yake. Nenda kwake kwa upendo, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe ni nani uhukumu? Tumuachie Mungu kazi yake. Aliyedhaifu wa imani mkaribisheni, wala msihukumu mawazo yake. Nenda kwake kwa upendo, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe ni nani uhukumu? Tumuachie Mungu kazi yake. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote. Imetupasa sisi wenyewe tulio na nguvu na tuuchukue udhaifu wao. Tunaishi kwa neema na wala sio kwa kujipendekeza. Usidharau ndugu yako, sote tutasimama hukumuni. Imetupasa sisi wenyewe tulio na nguvu na tuuchukue udhaifu wao. Tunaishi kwa neema na wala sio kwa kujipendekeza. Usidharau ndugu yako, sote tutasimama hukumuni. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote. Lakini mwana wa hukumu, hiyo siyo kazi aliyokupa Mungu Baba. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake atakapokuja mwana wa Mungu na utukufu wake, atatoa hukumu ya haki kwa watu wote.